Wewe unazungumziaje msimu huu?
Mimi naona kama itakuwa ni nzuri sana, maana watu wamependeza. Naona utamaduni unazidi kukua.
Aha, yule okay. Bwana, sio mchezo hii. Huyu mzee anapita kama mfalme huko. Mzalendo, samani kidogo, samani jamani, poleni poleni. Mzalendo, unaweza kushuka kidogo au nikuache hapa juu?
Shusha kwa sababu ya hadhi ya Fiesta na Tigo Fiesta, naomba tuongee nikiwa juu kwanza.
Sasa mimi bwana nimekutana na wewe ghafla mzee wangu. Huu msafara wako ni msafara unamaanisha nini? Maana wewe ni mzalendo wa Tanzania. Kipi ambacho kimekufanya unatembea mtaani huku?
Ni kwa heshima ambayo baba katupa kuweza kuamua ikawa ni 100% nyimbo za Kitanzania, 100% Utanzania tupu. Mimi kama mzalendo na mzalendo wa Tanzania, sio mzalendo wa nchi nyingine, najivunia kwanza, na hii ni kwa pongezi kwa baba. Kwa hiyo ninaunga mkono huu uzalendo kwa sababu hii hatua itaweza kujenga majina mengine mengi makubwa ya wasanii ambao wataweza kuingia pengine kwenye tuzo za Grammy huko nchini barani Ulaya huko. Kwa heshima yako naomba nishuke. Kwa hiyo mimi kama mzalendo naunga mkono kabisa. Kwa hiyo ni kuwataka Tanzania tu vijana wenye vipaji watokee katika viwanja vya Kijitonyama, sayansi. Mimi kama mzalendo niunga mkono tamko la baba. Baba akasema ni 100% uzalendo kwanza, levels baby.
Levels baby.